Tutembelee, tutembelee mahali hapa, tembelea wanakwaya mahali hapa, tembelea praise ya hapa Yesu, tembelea wanawake hawa, tembelea wababa hawa, tembelea vijana, tembelea watoto wetu. Baba tutembelee, Baba tutembelee, tembelea wazee, tembelea wazee, tembelea kila aliyeko hapa katika jina la Yesu. Hali ya hewa inabadilika, hali ya hewa inabadilika, hali ya hewa inabadilika katika jina la Yesu. Bwana ameigusa hali ya hewa ya mahali hapa, nguvu zake ziko mahali hapa, zinagusa hadi watoto, zinagusa hadi watoto, watoto wanaguswa, watu wazima wanaguswa. Koya, huwezi ukajikaza, huwezi ukajizuia, huwezi ukajikaza, huwezi ukajizuia mbele ya uwepo wa Mungu, huwezi ukajikaza. Nguvu ya Bwana iko hapa, moto uko mahali hapa, mahali hapa moto unawaka, mahali hapa moto unawaka kwa jina la Yesu Kristo. Funguliwa kule nyuma, funguliwa kule nyuma, funguliwa kule nyuma, funguliwa kwa moto, funguliwa kwa moto, funguliwa kwa jina la Yesu. Achiliwa, achiliwa miguu yako, tumbo lako, kifua chako, hiyo mizimu ikuachie, roho ya mateso ikuachie katika jina la Yesu. Naomba inua mikono yako, tulie mbele za Bwana. Inua mikono yako, tulie mbele za Bwana. Inua mikono yako, tulie mbele za Bwana. Oh. Inua mikono yako, tulia mbele za Bwana. Watanzania wenzangu, nguvu ya Bwana ni muhimu ndani ya kanisa. Nguvu ya Mungu ni muhimu. Ibada za mazoea, ibada za mazoea zimepitwa wakati. Ni wakati wa Roho Mtakatifu kufanya kazi na sisi. Ni wakati wa mguso mpya. Hitaji mguso mpya. Usirizike na hicho kiwango, usirizike na hicho kiwango. Shetani anakuonea, unaota ndoto mbaya, unaona vifungo vimekuzingira. Usirizike na hali ulionayo. Roho Mtakatifu yupo kazini, yupo kazini, yupo kazini siku ya leo. Leo ni siku ya ibada, leo ni siku ya ibada, leo ni siku ya ibada. Naomba tulia katika uwepo wa Mungu. Mungu aseme. Tulia katika uwepo wa Mungu sasa. Mungu aseme. Tulia katika uwepo wa Bwana sasa. Tulia mbele za Bwana. Umemweleza shida yako na yeye aseme. Nyamaza mbele za Bwana sasa. Umemweleza shida yako na yeye aseme. Roho wa Bwana yuko mahali hapa.